Barabara mpenzi mtazamaji, kutoka mahali popote ambapo unatufuatilia, karibu katika taarifa zetu za Undugu. Matukio yapo mengi ambayo tumeweza kuandalia usiku huu wa leo, kubwa zaidi ikiwa ni ripoti ya ukaguzi ambayo imeweza kubainisha kwamba mwanablogu Albert Ojwang aliweza kuuawa kinyama. Sasa swali likisalia ni je, ni nani aliyesababisha kifo hicho tata? Kando na hayo, mtazamaji, tutakuwa tunakufahamisha kuhusiana na kizaazaa ambacho kwa mara ya pili kimeweza kushuhudiwa katika bunge la kaunti ya Machakos kuhusiana na mzozo wa uongozi. Taarifa hizo utakuwa unazipokea kwa ukamilifu baada ya muda usiokuwa mrefu, ila kwa sasa tuanze na taarifa kuu usiku huu. Ripoti ya mwanapatholojia yaashiria kuwa mwanablogu Albert Ojwang alifariki baada ya kupata majeraha ya kichwa na shingo.
So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury. We also have neck compression. And we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault.
Vurugu zashuhudiwa katika bunge ya kaunti ya Machakos hata baada ya bunge hilo kufungwa kwa miezi miwili.
Wafunge mbunge watoke nje, tumenyane nao wananchi tukiwa hapa nje, ama tuchague wengine. Na vile mnafunga, mtafungua.
Tulikuwa na amani. Leo mbunge akifunguliwa anakuja na vita. Hiyo vita ni ya nini? Sasa nyinyi nyote mmeshindwa na kazi, tokeni nje.
Maafisa wa polisi watakiwa kumkamata mwanamume aliyembaka mtoto wa miaka 9 katika eneo la Igutha, kaunti ya Kitui.
Tunasema utafute mwanaume ambaye alinajisi mtoto wa miaka 9 ambaye amelazwa Kenyatta National Hospital. Leo amtafute, ampate, aweze kuwekwa korokoroni.
Na idadi ya wanafunzi wa chekechea katika kaunti ya Machakos yaaminika kuongezeka.
And we have seen an increment in enrollment. We started when our ECD learners were 37,000, and now we are over 47,000. So we have seen a very high increment, over 10%.
Naam, mimi ni Victor Kayanda, niko na mwenzangu Priscilla Mwangi ambaye atakuwa anafanikisha taarifa hizi katika lugha ya alama. Nikukumbushe kwamba taarifa hizi pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya. Upasuaji wa mwili wa mwanablogu Albert Ojwang umefanyika leo hii ukiashiria kuwa Ojwang alikuwa na majeraha kichwani na shingoni kulikuwa na alama za kuonyesha kuwa alikabwa kooni. Akiongoza upasuaji huo Bernard Midia, imebainika kuwa matokeo hayo yamekinzana na ripoti ya maafisa wa polisi kuwa Ojwang alifariki kutokana na majeraha ya kujisababishia mwenyewe. Haya yanajiri huku chama cha mawakili na baadhi ya wanasiasa wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga wakishinikiza kuwa naibu inspekta jenerali Eliud Lagat ajiuzulu ili kupisha uchunguzi kufanyika. Mary Chalo anatufungulia taarifa zetu.
Baada ya upasuaji wa mwili wa mwanablogu Albert Ojwang kutofanyika siku ya Jumatatu, upasuaji huu umefanyika leo hii katika makafani ya Nairobi, kiini cha kifo chake kikibainika. Mwanapatholojia Bernard Midia akidokeza kuwa Ojwang alifariki kutokana na majeraha kichwani na kwenye shingo lake likionyesha alama za kukabwa na majeraha mengine yalijaa mwilini.
So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury. We also have neck compression. And we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens and other investigative agencies are going to assist in getting other pieces of evidence which pieced up together will help in corroborating what we've just found.
Ripoti hii ya wanapatholojia imekinzana na ripoti ya idara ya polisi kuwa Ojwang alijigongesha kichwani mwake ukutani. Bernard akiweka dhahiri kuwa iwapo hilo lilitukia, basi ripoti ingeashiria kutokwa na damu upande wa mbele.
Well, when we examine and when I examine the whole the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that I found on the head, hitting against a blunt substance, a wall would have a particular pattern, especially frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head.
Aidha, serikali imemulikwa kwa madai kuwa Wakenya wanalipa ushuru ila hawapati huduma kama viongozi wengine serikalini. Hii ni baada ya upasuaji huu kuchukua muda mrefu kufanyika, huku chama cha mawakili nchini LSK kikidokeza kuwa ni sharti waliosababisha mauaji ya Ojwang kukamatwa na haki kutendeka.
So the delays were not nice. In fact, it was supposed to be at 8 a.m. in the morning. It took place now from about 10 because we are still looking for the doctor to do it. We yet for MPs, when they are doing it, it's like the speed, it's with the precision that they do it. But for common people like us, it takes too long.
Let every person who is in the trail to be held culpable for this heinous murder. This is a crime, what he was being purportedly being picked up for is a crime not known in law. And therefore, we even saw Kevin, what happened. They took him round in circles and he was not charged at the end of the day.
Viongozi wameendelea kukashifu mauaji haya, wa hivi punde akiwa kinara wa ODM Raila Odinga akikashifu mauaji yale huku akisisitiza kuwa lazima wahusika wakamatwe. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, turejee kaunti ya Machakos ambapo kulishuhudiwa vurugu katika kikao cha bunge la kaunti hiyo kuhusu mzozo wa uongozi. Inadaiwa kuwa kizaazaa kilianza baada ya spika wa bunge la kaunti hiyo Anne Kiusya kutangaza kubadilishwa kwa nafasi ya kiongozi wa wachache bungeni Mbili Ndawa na nafasi yake kuchukuliwa na Francis Wambua Kavyu, mwakilishi wa Mathani. Viongozi ama kiongozi wa wengi bungeni Nicholas Nzioka akisema barua ambayo spika huyo anadai iliandikwa na chama cha Wiper kumwondoa kiongozi huyo wa wachache ilikuwa feki. Bunge hilo lilikuwa limerejelea vikao vyake miezi miwili baada ya kufungwa kufuatia mzozo huo huo wa uongozi. Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anatuarifu.
Apande, sina vita na wewe. Hatuna vita na wewe.
Na hatuna silaha. Wewe uko na silaha, sisi hatuna.
Wachana na sisi.
Tumekuja na amani.
Wachana na sisi.
Katika lango kuu la bunge la kaunti ya Machakos, makumi ya wakazi wa Machakos walifika kushinikiza kufungwa kwa bunge hili saa chache baada ya kufunguliwa kwake.
Wafunge mbunge, watoke nje, tumenyane nao wananchi tukiwa hapa nje. Ama tuchague wengine.
Watoke, watoke.
Na vile mnafunga, mtafungua.
Tulikuwa na amani. Leo mbunge akifunguliwa anakuja na vita. Hiyo vita ni ya nini? Sasa nyinyi nyote mmeshindwa na kazi, tokeni nje. Muingie.
Wakwende. Chama ya Wiper sio mwisho wa Machakos. Machakos sisi ni Wiper. Machakos hatutambui spika ambaye anataka kusimamisha biashara ya Machakos.
Hili ni baada ya vurugu kuzuka katika vikao vya bunge hilo baada ya Spika Anne Kiusya kutangaza kubadilishwa kwa nafasi ya kiongozi walio wachache bungeni Mbili Ndawa, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na Francis Wambua Kavyu, mwakilishi wadi wa Mathani. Kiongozi walio wengi katika bunge hilo Nicholas Nzioka akibaini kuwa barua iliyosomwa na Spika Anne Kiusya kuhusu mabadiliko hayo haikuwa ya kweli.
Kwa sababu bunge iko na taratibu zake na mikataba yake, mtupe nafasi tu. Mtupe nini? Nafasi. Hili jambo sio ngumu. Wajumbe ambao mlichagua wako na uzoefu wa kazi, na kwa hivyo, kwa sababu nyinyi hamwezi ruhusiwa kuingia bunge, si mnajua mtaruhusiwa, na hatutaki ghasia. Hata mimi nimeona OCPD hapa na OCS, na niwaambia sisi hatutaki ghasia.
Wananchi hao waliandamana kushinikiza wakilishi wadi yao kuacha mizozo inayoshuhudiwa baina yao na kuwahudumia wananchi waliowachagua, wakisema ikiwa vurugu hizi zitaendelea wananchi watalifunga bunge hilo.
Tumekuja hapa kusema hii bunge ifungwe, watoke wote, tuchague wengine tuweke hapo.
Watoke wote. Hatutaki mtu ndani, watoke wote.
Everything is stand by. Hakuna kitu inaendelea Machakos. Hatukuchagua watu wakuja kulala ama wakuja kufunga bunge wakati wanataka. No, our system must be running every day. Sawa sawa. It is our constitutional right tupewe ndio tupewe services na hii bunge.
Vurugu hizi zimeshuhudiwa miezi miwili tu baada ya spika bunge hili Anne Kiusya kulifunga bunge hili miezi miwili iliyopita, wakazi wa kaunti ya Machakos wakiwataka wawakilishi wadi kulifungua bunge hili ili kuwahudumia. Isaac Musyoka, Undugu TV, kaunti ya Machakos.
Naam, shukran sana Isaac Musyoka kwa taarifa hiyo. Sasa tuelekee kaunti ya Kitui ambapo mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai amewataka wakazi wa eneo la Ikutha kushirikiana na maafisa wa polisi kumsaka mwanamume aliyemnajisi mtoto wa miaka 9 ili kukomesha uhalifu huo. Aidha, viongozi wengine wanawake wamejitokeza na kuwataka wananchi washirikiane kukomesha dhuluma za kijinsia kwa kuwahamasisha watoto na wazazi wao kuhusu dhuluma hizo za kijinsia. Viongozi hao vilevile wamewarai wenyeji wa eneo hilo wamewahamasisha wakazi wa eneo hilo kuhusu mpango wa afya ya SHA.
Tunasema utafute mwanaume ambaye alinajisi mtoto wa miaka 9 ambaye amelazwa Kenyatta National Hospital. Leo amtafute, ampate, aweze kuwekwa korokoroni. Mkiona hizo picha mtalia. Nimezionyesha huyu chairperson wetu pamoja na hao wamama wote wamelia, hawataki kuangalia hizo picha. Mtoto ameharibiwa kabisa na mwanaume, na ni mtoto wa miaka 9 na anatoka pale Chanya sub-location Ikutha. Huyo mwanaume lazima anajulikana, na msikubali kuficha mhalifu. Apeanwe, asiweze kufanyia mtoto mwingine hivyo. Hiyo ni jambo ya huzuni sana.
Na tunasema no to GBV. Stop GBV. Kwa hivyo hiyo ndio campaign tunafanya sisi kama wamama viongozi, kwa sababu kwa muda mrefu wasichana wetu wameumia, wamama wameumizwa, na ndio tunasema wazee wetu, tafadhali tuishi kwa amani, kwa sababu bila amani kwa boma hakuna maendeleo.
Ya GBV, wanawake wazazi waketi chini na watoto wachanga, tukawafundishe ili wasilaniwe na wasipate mafunzo kutoka nje.
Pia maneno ya SHA. Zamani wale watu walikuwa na pata matibabu ya bure ni wale watu walikuwa na kazi, lakini leo president wetu amesema hakuna, kila mtu lazima awe na usawa. Whether uko na kazi ama una kazi, utalipiwa bima ya hospitali.
Magavana wanataka bodi ya kusimamia barabara nchini KRB kuheshimu uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi ambao uliruhusu kaunti kupata fedha za kuboresha barabara nchini. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi akizungumza mjini Naivasha leo hii amesema serikali za kaunti zinakabiliwa na ucheleweshwaji wa miradi ya maendeleo na kwamba ni sharti mabadiliko yaathirike.
In the Supreme
Kufuatia uamuzi wa mahakama kuu ulioagiza bunge la kitaifa kuelekeza shilingi bilioni 10.5 za kuboresha barabara nchini kwenye serikali za kaunti, sasa magavana wanataka fedha hizo kuachiliwa mara moja.
If the constitution just clearly says county roads, national trunk roads, and you are charging every Kenyan at the pump to maintain roads, isn't it common sense that the portion to maintain county roads should go to the county government?
Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi akisema ameandikia barua bodi ya usimamizi wa barabara nchini akiitaka kuachilia fedha hizo, ila hadi kufikia sasa hilo halijatimia.
This money is already frozen for us by the court. From where I sit, I actually believe KRA Can disburse that money today. Yes. Okay, so not KRA, KRB, Kenya Roads Board, sorry. And Ken, just so you know, I have written to them today to demand the release of that 10.5 in line with the court decision.
Gavana huyo wa Wajir akieleza kuwa kuendelea kushikilia fedha hizo kuna kiuka uamuzi ulioelezea wazi kuwa suala la kushughulikia barabara nchini limegatuliwa, hivyo linapaswa kuwa jukumu la serikali za kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa.
Subsequently, it's very simple. Whatever you collect, and this can be projected based on the number of cars and the consumption, there's a trend. Just give the counties the portion relating to county roads, period. And keep the portion relating to national government trunk roads at national government level.
Wakati huo huo, Gavana Abdullahi ameikashifu bunge la kitaifa akisema walikwenda kinyume cha sheria kwa kunyima serikali za kaunti fedha hizo na kuitaka bunge hilo kujikita katika majukumu yao badala ya kulumbana kuhusu fedha zinazofaa kuelekea kwenye kaunti.
All we want to ask our brothers and sisters in the National Assembly is to respect the Constitution. That's all. Let's respect the Constitution. Because our inability to respect the Constitution and the laws that we make for ourselves is partly what is contributing to the distrust.
Magavana hao aidha wameshikilia kuwa fedha hizo za kuboresha barabara hazifai kupelekea serikali za kaunti kunyimwa au kucheleweshewa mgao wao.
And we have almost 64 billion Kenya shillings that is outstanding to counties. What we want to urge the National Treasury is to make sure that the expedite release of these funds, because we don't want to cross the financial year with the pending bills.
Naam, taarifa hiyo ya magavana na kilio chao ndio inatoa nafasi kwetu kuchukua pumziko fupi, japo na kusihi usiende mbali kwa kuwa tunarejea na mengine zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha na sasa tuelekee katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto ameshikilia msimamo kuwa ataendelea kuwaunganisha Wakenya wote wakiwemo wale ambao ni ndugu na hata binamu, ukipenda cousins, ili taifa lisonge mbele kwa umoja.
Usemi huu unajiri baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kumkashifu Rais Ruto akisema anaingilia masuala ya kifamilia ikiwemo uhusiano wa karibu alimaarufu wa cousins. Rais ameyasema haya alipokutana na viongozi wa kidini wa kanisa la AIPCA katika ikulu ya Nairobi.
Tuine rĩngĩ rĩmwe, geithia mũndũ no mwĩre nĩ ũmwendete.
As the leader of this nation, kuunganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui wote, ni waunganishe watu wawe ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Hii nchi inatutosha sisi wote. Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka katika taifa la Kenya, sisi jamii zote wa taifa letu la Kenya. Hii Kibera mnaona hapa, hii slum ama hizi zingine zote hizi zitaisha in 10 years. There will be no slum in Kenya. We'll be living in decent livelihoods. Nyinyi mnanielewa? Nchi inabadilishwa na maamuzi. Decisions are the ones which change a nation. Wale hawakuamini ya kwamba hizi manyumba itakuweko, wameanza kushangaa. Kelele ndio hiyo imepotea. Tunatumia pia hiyo pesa kujenga masoko. Saa hizi tunajenga masoko 400 Kenya. Watoto wetu wako kwa TVETs na universities, tunawajengea hostels. That is how we are going to change Kenya.
The second father is the father of the nation. The father of the nation. That's why I chose this verse of obedience. Those who obey their father, number one, they are blessed. Obedient brings blessing. That is number one. Obedient brings blessing.
Naam, tusonge mbele na kugeukia masuala ya afya ambapo serikali imeendelea kujitahidi kuboresha huduma za afya kwa wananchi kupitia bima ya afya ya SHA, haswa baada ya uzinduzi wa mpango wa Lipa Polepole unaowezesha wananchi kutoa mchango wao wa SHA kwa kutoa malipo mdogo mdogo. Kulingana na katibu wa afya ya umma Daktari Ouma Oluga, mpango huo unanuia kuwasaidia Wakenya wenye mapato ya chini kumudu gharama ya matibabu. Habari wetu James Mwangi anatuarifu.
Katika juhudi za kuimarisha huduma za afya kupitia bima ya afya ya SHA, Rais William Ruto alizindua mpango wa Lipa SHA Polepole, mpango utakaowawezesha wananchi hasa wenye mapato madogo madogo kutoa malipo madogo madogo kwa bima ya SHA.
The president has been quite kind to launch Lipa SHA Pole Pole. Lipa SHA Pole Pole means that for those of our colleagues who have income that is not consistent, you go to Mjengo today, you get paid 600. Tomorrow there's no Mjengo. The following day there may be no Mjengo. The fifth day there's a Mjengo. Or you go to the Juakali, today you had sales, tomorrow you did not have sales. The Kenyans, and that's the majority of Kenyans really, who they have some form of income, but that income is not consistent.
Kulingana na katibu wa afya ya umma Dr. Ouma Oluga, bima ya afya ya SHA imewasaidia wengi hasa wagonjwa waliohitaji kufanyiwa upasuaji ambao ungehitaji fedha nyingi, ila kupitia bima hiyo walipata huduma za matibabu bila gharama za juu.
We've had people whose transplants have been paid, such as the one in Kenyatta University Teaching and Referral Hospital that did the first two transplants. We've had Kenyans who've had full surgeries paid, heart surgeries paid. We've had a number of Kenyans who've been fully treated in admission.
Katibu Oluga akitaja baadhi ya mageuzi yaliyoletwa katika juhudi za kuimarisha huduma za SHA, ikiwemo kuongezwa kwa fedha za wagonjwa wa saratani na wanaohitaji huduma za ICU.
We enhanced the package for ICU from 4,000 shillings to 28,000 shillings per day. We have enhanced the package for cancer from 300,000 to 550,000.
Oluga akisisitiza umuhimu wa mpango wa afya kwa wote, akibaini kuwa mpango huo unanuia kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma za afya kwa gharama ya chini, akisema kuwa kupitia mpango huu kila mmoja katika jamii ana nafasi ya kupata huduma bora za afya.
This first principle of universal health coverage, that is the protection of Kenyans against financial harm when you get ill. Equity means that we pool our risks. The healthy cover the sick. The sick enjoy the benefit of the healthy. The rich cover the poor. The old are covered by the young.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.
Na baada ya makala hayo spesheli ya afya, sasa tugeukie masuala ya elimu. Na idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za chekechea katika kaunti ya Machakos imeongezeka kutoka 37,000 hadi 47,000 kutokana na mpango wa chakula cha bure shuleni. Mpango huu umekuwepo kwa miaka miwili sasa. Waziri wa elimu wa kaunti hiyo Consolata Mutisya akibaini kuwa afya ya wanafunzi vilevile imeimarika pakubwa. Maria Sebastian na taarifa hiyo.
Mpango wa lishe shuleni umewafaidi wanafunzi wanaojiunga na chekechea, idadi ikiongezeka kwa 10% huku jumla ya vituo vya chekechea vikiwa 1703 kutokana na lishe ya bure ndani ya kipindi cha miaka miwili.
And we have seen an increment in enrollment. We started when our ECD learners were 37,000, and now we are over 47,000. So we have seen a very high increment, over 10% of our ECD pupils. It is a program which happens every term. Our ECD learners eat rice and beans every day for 5 days in a week. It is a continuing program. We also have the program of milk. Our learners also take milk twice per week. And this we have seen it has really improved on the well-being, health and enrollment of our pupils. We know very well the foundation of education is that age, 3 to 4 years. So we want our students to grow strong and they grow intelligently so that they can be able to advance in their studies. As a county, we encourage parents, those who have children who are school-going age, that is 3 years and above, take your children to our schools, our county ECD centers, because we take care of our children. We make sure that they have enough learning materials, they have enough food, and our teachers are skilled.
Akizungumza alipokuwa akiongoza zoezi la usambazaji wa vyakula kwa shule za chekechea kwa muhula wa pili, Waziri wa Elimu kaunti hiyo Consolata Mutisya amebaini kuwa afya ya wanafunzi imeimarika kutokana na lishe hiyo.
This program is doing very well for parents in Machakos. Parents are now able to take their children to school and go out to earn a living without thinking of what their children will eat. So I ask the parents, when the children come home, because they are eating balanced diet at school, make sure they get some fruit, they get some vegetables, so that the child can have a well-balanced meal or diet.
Waziri huyo hata hivyo amewaonya wanasiasa kukoma kuingilia mpango wa kutoa elimu ya bure kwa wanafunzi wa chekechea, jambo ambalo wazazi wamelikumbatia.
What I request detractors, political detractors, kindly do not bring politics into this program. This program is doing very well for parents in Machakos. Parents are now able to take their children to school and go out to earn a living without thinking of what their children will eat.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Naam, bila shaka wengi wanaendelea kuzungumza nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na vile vile kwa kutuma ujumbe. Namuona Pato Kims anasema amefuatilia taarifa hizi kuanzia mwanzo hadi tamati. Namuona Eunice Kasioka, namuona vile vile James vile vile anafuatilia taarifa hizi. Jumbe ni mingi, lakini kutokana na muda mtazamaji nitakuwa na komea hapo, ila sasa tumalize na taarifa ya spoti ambapo timu ya soka ya taifa Harambee Stars itachuana kwa mara ya pili katika mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Chad baada yao kutoka sare tasa hapo awali. Stars wanalenga kunoa makali yao hata zaidi na kukuza vipaji kwa ajili ya michuano ijayo ya kitaifa.
Squad for Chan. These are preparation games. It's friendly, it's worthless friendly games that you try and see the players that you have at your disposal. It's not here to, yeah, I want to win, of course, but also I'm realistic. If you don't know a player, they've not played together, they've been here for a couple of days, and then people expect them to win 5, 6-0. It doesn't work like
Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa za Undugu Matukio kwa siku hii ya leo. Nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema. Mimi ni Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi upande wa pili wa lugha ya alama. Alamsiki.